Ni kwamba tunakwenda katika eneo ama kaunti ya Nyeri ambapo kuna ukarabati wa soko la Karatina umezua kiwewe katika kaunti hiyo, haswa kutokana na hali ya kuwa ukarabati huo umechukua muda mwingi zaidi na kuwaghadhabisha wenyeji. Kwa hivyo sasa tunaungana na ripota wetu Martin Munene ambaye yuko katika soko hilo ambapo maafisa wakuu wa kaunti hiyo wanazuru ili kutathmini hali ilivyo. Munene, pengine ungeweza kutueleza, maanake uko hapo katika soko hilo. Je, ujenzi huo unaendelea vipi na wanasema kwamba huenda soko hilo likaisha katika muda wa siku ngapi?
Naam, asante sana, na kama ulivyosema basi unatupata moja kwa moja kutoka eneo la Karatina katika jimbo ama kaunti ya Nyeri, na mahali ambapo nimesimama sasa ni katika soko ya Karatina. Niseme kwamba soko hii ni soko moja ambayo ni kubwa zaidi katika nchi ya Kenya na moja kubwa zaidi katika bara Afrika. Na niseme kwamba hapa kuna ujenzi ambao umekuwa ukiendelea na umekuwa ukiendelea kwa muda wa miaka 7 sasa, na kumekuwa na utata, watu fulani wakihisi kwamba haswa wakazi wa eneo hili na wachuuzi wakihisi kwamba ujenzi huu umechukua muda zaidi ya ulivyopaswa. Basi na hivi leo maafisa kutoka serikali kuu ya kaunti na haswa mbunge wa eneo hili wameweza kuzuru soko hili ili waweze kujua shida imekuwa ipi, waweze kutatua shida ile na waweze pia kuahidi wenyeji ama wakazi wa eneo hili ujenzi huu utakamilika lini, na wachuuzi ambao wamekuwa wakitumia soko huko nje ama wamekuwa wakiuzia bidhaa zao nje watakuja kufanya biashara yao lini hapa. Na kwa kifupi sana labda nizungumze tu na mbunge wa eneo hili aweze kutueleza wamefikisha wapi masuala haya na watu wa eneo hili wanaweza ngojea ama wataweza kuwa wakitumia soko hili lini. Kwa kifupi sana mheshimiwa, uweze kutueleza basi, kumekuwa na utata, mbona soko hili limekaa hivi bila kukamilika, na labda pia hapo tu tueleze wakazi wa eneo hili wanaweza tumia soko hili lini?
Asante sana. Ningetaka kusema ya kwamba mambo ya hii soko imekuwa aibu kubwa kwa watu ya area hii na hasa kwa serikali yetu, kwa sababu kandarasi ilipeanwa miaka 7 iliyopita na hii soko haijakamilika. Wachuuzi wametaabika sana, lakini niko na furaha leo tuko na maofisa kutoka serikali kuu wakiongozwa na Bwana Mabea Mogaka ambaye ametumwa na katibu kutoka Wizara ya Nyumba na Mijengo kuja tukubaliane, na tumefanya mkutano ya faragha tukiangalia jinsi vile hii soko itakamilika, na niko na furaha kutangaza ya kwamba tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba hili soko litakamilika tariki 10 mwezi ya June, na hapo awali nilikuwa nimesema tutakuwa tukikabidhi governor tariki 12, lakini tumebadilisha tutakabidhi ya tariki 15 mwezi wa June. Kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba hii maneno sasa imefika kikomo na ni maneno imeenda mzuri, na ningetaka kushukuru watu ya Mathira kwa uvumilivu yao. Najua wameumia siku mingi, lakini rais wetu Uhuru Kenyatta amepeana agizo ya kwamba hili soko lazima likamilike. Angetaka kuja mwenyewe kulifungua kwa sababu aliahidi watu ya eneo hili, na ye mwenyewe ametoa agizo kali ya kwamba lazima hili soko limalizike, na ndio katibu ametuma huyu ofisa amekuja leo, ndio hii maneno tuweze kufikisha kikomo.
Na labda tukimalizia mheshimiwa, zaidi ya milioni shilingi 2 zimetumika kujenga soko hili. Tueleze kwa kifupi watu wangapi wataweza kufaidika, na haswa kumekuwa pia na utata, watu wanajiuliza basi nafasi ambazo ziko hapa watu wataweza kugawa vipi, ni watu wagani watakuwa wakifaidika haswa, ukizingatia kwamba soko hili liko katika kaunti ya Nyeri, watu wangapi watasaidika, wagani watafaidika wa kwanza? Na pia kwa kifupi tueleze ni vipi shughuli hii itafanyika kuhakikisha kwamba hakuna mizozo ambayo itaibuka.
Asante sana. Hili soko limepangwa kuwa na watu 2,000 na kama 100, lakini kuna sehemu mingi, kwa hivyo tukiangalia kama watu 3,000 wanaweza kufaidika. Hili jukumu ni la serikali ya kaunti ikiongozwa na gavana Bwana Mutahi Kahiga, lakini kuna mambo tatu tumekubaliana. Ya kwanza, wale wachuuzi walikuwa kwa hili soko ndio wakahamishwa kwenda ile pahali wako, ni zaidi watu 1,500. Hawa ndio watapatiwa nafasi ya kwanza. Zile sehemu ambazo zitabaki, watu ya hapa Mathira ndio watapiga kura, ile inaitwa ballot, ndio ipeanwe kwa watu ya eneo hili. Tungetaka kueleza kinaganaga ya kwamba hili soko ni ya watu ya Mathira na ndio watapatiwa nafasi ya kwanza na ndio watafanya hiyo ballot, Wapewe nafasi hizo. Tungetaka kuuliza gavana kwa heshima akae chini, aude kamati, alete senator ndani, alete mimi ndani, alete MCA ndani, alete DC ndani, alete kila mtu mshikadau, ndio tuweze kupanga hii maneno sawasawa, tusikuwe na mzozo, ndio watu waweze kuingia kwa hii soko, na ndio tukiwa tayari tualike Rais wa Jamhuri ya Kenya akuje atufungulie hili soko kwa rasmi.
Asante. Basi tutakuwa tukifuatilia jambo hili kwa kina kwa sababu tunajua hata safari ndefu huwa na mwisho, ili basi wakaazi wa eneo hili waweze kupata afueni na pia maisha yao yaweze kuimarika, kama nilivyosema hapo awali, ukizingatia kwamba soko hili ni soko kubwa zaidi katika nchi ya Kenya, na niseme kwamba rasilimali kuu katika eneo bunge hili la Mathira ni soko hili, na basi wakaazi wa eneo hili wanataka kuona shughuli hii ikiwa imekamilika, na kama mbunge alivyosema, basi tutakuwa tukifika hapa mwezi ujao basi kuona kama swala hili limeweza kutatuliwa. Narejesha kwako kutoka kaunti ya Nyeri. Jina langu ni Martin Munene.
Naam, shukrani sana Martin Munene kwa kutueleza hayo, na bila shaka najua kama kuna watazamaji kutoka Mathira